Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu, mimi naitwa Hilal Shaban na ishi Dar es Salaam, Tanzania. Nimeona pia niweke audio hii kujaribu kuzungumza maoni yangu kidogo kutokana na munakasha ambao ulifanyika hapo siku ya jana. Alhamdulillah, mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliopata nafasi ya kushuhudia huo munakasha toka mwanzo hadi mwisho. Ule ulikuwa ni munakasha wa kidini ambao ulifanyika Mombasa nchini Kenya, na ni munakasha ambao uliwahusisha Waislamu wanaopinga Maulid kwa maana ya upande wa Sheikh Muhammad Bachu na Waislamu wanaotetea Maulid kwa maana ya upande wa Sheikh Said. Na munakasha ule ulikuwa ni mwendelezo wa munakasha uliofanyika Tanga, kwa sababu mimi nilifuatilia tangu munakasha wa Tanga na pia hizi kelele kelele zikawa zinaendelea katikati hapa mpaka kufikia munakasha wa jana. Kwa hiyo natambua kwamba huu munakasha wa jana ulikuwa ni mwendelezo wa munakasha uliofanyika Tanga pale maeneo ya Tangamano nchini Tanzania, ambapo Sheikh Muhammad Bachu alikuwa akishindana kwa hoja na Sheikh Sabas Al-Kubra. Sasa kwanza, kwa upande wangu naomba ifahamike kuwa mimi nawachukulia pande zote hizi mbili zinazovutana, kwa maana wapinga Maulid na wanaosupport Maulid, kwamba wote hawa kwangu mimi nawachukulia kama Waislamu kabisa. Huo ni msimamo wangu. Unaweza kuwa si msimamo sahihi, lakini kwangu mimi ni msimamo sahihi, kwa sababu tumefundishwa kwamba ikiwa watu hawajui kwamba wanachofanya ni batili, kwa maana hata kama ni shirki, mtu hajui, basi huwezi kumtoa katika dini. Lakini ikiwa anajua kwamba hiki kinachofanyika kwake, anachokifanya ni miongoni mwa matendo yanayomuondoa katika Uislamu na akaendelea kufanya, basi hapo huyo mtu anastahili kutolewa katika dini. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa msimamo wangu, nasema wote hawa ni Waislamu, iwe ni haki kufanya maulid au si haki, lakini wote hawa ni Waislamu. Sasa niende kwenye hoja ya msingi. Baada ya mdahalo huu wa jana, kwa kweli kwa upande wangu nimepata nafasi ya kubadili mtazamo wangu juu ya sherehe za maulid. Niwe wazi, ni kwamba nimeona aibu kubwa sana kwa mashehe wetu hawa kushindwa kutetea maulid kwa aya au hadithi au hata riwaya. Yaani binafsi nimejisikia aibu kubwa sana, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba kama maulidi ipo kisheria, wallahi tunakosaje ushahidi? Nimesikiliza munakasha wa jana kwa masaa matatu, sikusikia, labda mnikosoe ndugu zangu, yaani ninaumia kwamba sikusikia aya wala hadithi, umeona, wala riwaya yoyote ile ambayo imekubalika ambayo ameitoa Sheikh Said. Sheikh Said alibaki tu kuzungumza tu maneno ya Kiarabu na baadhi ya maneno akinukuu kutoka kwa watu kwamba hoja yake iko hivi na hivi, na akasimama pale aliposimama. Kwa kweli mimi hicho kimenihuzunisha sana. Sasa leo hii ukiniuliza mimi, je, mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, huu ni mfano, mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja inaruhusiwa katika dini? Bila kupepesa maneno nitakujibu ndio, inaruhusiwa. Na utakapotaka ushahidi kwa maana dalili, nitakupa aya kutoka ndani ya Qur'ani inayothibitisha kwamba tumetakiwa kuoa wake wanne, lakini pia nitakupa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada hapo kukumaliza kabisa nitakupa na riwaya inayoeleza swala la kuoa wake wanne. Lakini kwenye Maulid, toka mdahalo wa Tanga mpaka wa Mombasa, sijasikia aya, sijasikia hadithi, wala sijasikia riwaya. Nasikia maneno tu ya kisheria kwamba sheria hapa, tubaki kwenye sheria hapa. Basi tutoke kwenye hizo sheria tuzungumze kwanza Mungu anasema nini, Mbona kuna maswali ambayo kisheria hatupaswi kuulizwa kitu tunayajibu. Kwa mfano, mtu anakuja anakuuliza Mungu ni nani? Mbona tunayajibu? Mungu yukoje? Mbona tunayajibu? Kwani sisi tunapaswa kuyajibu haya maswali? Sisi tunafahamu Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Lakini mbona tunayajibu kwa kuambia watu kwamba hatupaswi kumzungumza Mwenyezi Mungu katika mitazamo yetu ya kibinadamu? Kwa hiyo inapofika wakati kwamba tunatakiwa tutoe hoja, watu wa Maulid tutoe hoja ambazo zitasaidia kuibeba hii Maulid, sio kushindwa kutoa hoja. Kazi yetu kusimama kwenye sheria tu. Ile ya Tanga ilisimama hapo, hii ya Mombasa pia imesimama hapo. Wallahi ni huzuni kubwa sana. Sasa niende moja kwa moja kwenye mdahalo wenyewe. Kwani mdahalo ulikuwaje? Unajua Sheikh Muhammad Bachu ndio alikuwa kwanza kuuliza swali ambalo kimsingi ndio lilikuwa swali la msingi. Muhammad Bachu aliuliza hivi: je, ni kweli wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa au mimba yake wakati ule inatungwa, wanyama waliongea kama kinavyosema kitabu cha Maulidi ya Barzanji? Kitabu chetu hicho ndio kinavyosema hivyo. Sasa Sheikh Muhammad Bachu akasema kama ni kweli wanyama waliongea, isiishie kusema tu ni kweli, anataka uthibitisho. Na sisi tumekubaliana kwamba uthibitisho ni aya, hadithi au riwaya. Na kama ni hadithi, hadithi sahihi, na kama ni riwaya, ni riwaya ambazo zinakubalika. Sawa. Sasa baada ya kuuliza hilo swali, Sheikh Said aligoma kujibu swali au kutoa uthibitisho. Lakini kaona Sheikh Bachu amekwenda mbali zaidi, akaamua kutoa yeye sasa jibu, akatoa ile hadithi ambayo sisi watu wa Maulid tunaitegemea, akaitamka ile hadithi. Lakini pia Sheikh Muhammad Bacho akamweleza Sheikh Said kwamba hii hadithi ambayo inategemewa na watu wa Maulid ni hadithi ambayo ni dhaifu, hivyo haipaswi kubebwa kwa sababu aliyeitoa hiyo hadithi si miongoni mwa wapokea hadithi, si muhadith. Nadhani tunaelewana vizuri. Haya masuala ya kielimu yako kwenye vitabu na tumeyasoma wote. Kwa hiyo ikiwa mtu anakwenda wrong, ukifunua kitabu unaona hadithi inapotolewa na muhadith, hata ikiwa dhaifu, kuna mizani yake, kuna maelekezo ya sheria yanasema muhadith akitoa hadithi dhaifu, kuna vitu vinatazamwa kutoka kwa huyo muhadith ili kuthibitisha hadithi hii ni dhaifu au si dhaifu. Lakini hadithi ikitolewa na mtu ambaye si muhadith yatupwa. Yaani mimi leo niseme mtume amesema hivi na hivi na hivi na hivi, mimi si muhadith, yatupwa hadithi hiyo, inatupwa. Na kabla haijatupwa, sheria inaelekeza kuitathmini ile hadithi, mapokeo yake, yani kuunganisha mapokeo ya ile hadithi ili kuupata usahihi wa ile hadithi, na ikiwa haina muunganiko inatupwa. Sasa hili swala ndugu zangu ni la kielimu, halihitaji mambo maneno mengi. Watu ambao walisoma alif b t f hawawezi kuelewa, lakini kama ulizama deep katika elimu ya dini, wallahi utakuwa unanielewa. Sasa baada ya hoja hiyo, Sheikh Saidi akauliza swali ambalo kiukweli halikuwa katika mfumo wa kielimu. Niwe wazi, swali la Sheikh Saidi nitalisema tu kwa ufupi kwamba aliuliza, je, wanazuoni wanazungumzaje ikiwa mwanazuoni ataleta hadithi dhaifu? Je, inafaa kumuita huyo mwanazuoni aleta hiyo hadithi muongo? Hapo sasa Sheikh Bachu akakosoa hilo swali kwa kusema kwamba hadithi ikiletwa na mtu ambaye sio mpokeaji wa hadithi, sio muhadith, basi haipaswi kumjadili mtu, bali sheria inatuelekeza kujadili hadithi iliyoletwa. Na laiti kama hadithi hiyo ingekuwa imeletwa na mmoja kati ya wapokeaji wa hadithi, kwa maana muhadith, basi hapo ingefaa kumjadili huyo muhadith mwenyewe, kumjadili huyo mtu. Sasa hadithi iliyoletwa haikuletwa na muhadith, kwa hiyo sheria inatuelekeza kujadili hadithi ili tuiunganishe hiyo hadithi, tuione kwamba je, ina uhalali wa kuipokea au haina uhalali. Na tulikuwa tuende vizuri, tungeendelea vizuri, mambo yangeendelea, tungepata majibu sisi ambao tuna elimu ndogo. Samahani bwana, naona Inakatakata kidogo, lakini itabidi tuende hivyo hivyo, tutaelewana inshallah. Kwa hiyo tungeenda mbele sisi wengine tungepata ilmu kutoka kwa mashekhe wetu, lakini kwa bahati mbaya tulinyimwa hiyo haki. Sasa kwa maana hiyo haikupaswa kisheria kumjadili Barazanji wala yule ambaye alileta hadithi ndani ya Barazanji, kwa sababu wote hawa si muhadith, bali ilipaswa kujadili ile hadithi kwamba pamoja na udhaifu wake ambao hata Sheikh Said alhamdulillah alikubali kwamba hii hadithi ni dhaifu. Sasa pamoja na udhaifu wa hiyo hadithi, ilipaswa mjadala uendelee na kwa kwamba je, inafaa kuichukua na kuitumia ile hadithi? Hivyo ndivyo elimu ya dini inavyotuelekeza, na sote tumesoma hivyo vyuoni na tumefundishwa hivyo hivyo. Sasa shida ikaanzia hapo. Shida ikaanzia hapo. Sheikh Saidi akakwamia hapo hapo, hakutaka kuendelea tena, akagoma kabisa kusikiliza chochote hadi ajibie swali ambalo Sheikh Bachu alishatoa maelekezo yake kwamba swali lile lilikiuka misingi ya kielimu. Sheikh Bachu akatoa riwaya, akatoa aya, akatoa hadithi nyingi sana za kutetea hoja yake, lakini Sheikh Saidi akabaki kwenye ubishi na kung'ang'ania swali lake lijibiwe. Yani alibaki hapo hapo, hakuwa na aya. Yani hadi ule mdahalo unakwama pale ulipofikia katika muda wa masaa 3 na dakika kadhaa ambazo zilitumika, wallahi thumma wallahi sikumsikia Sheikh Saidi akitamka aya yoyote ndani ya Qur'ani au akitamka hadithi yoyote wala riwaya yoyote ambayo pengine ingetetea ile hadithi tu ambayo watu wa Maulid tulikuwa tunaitegemea. Sasa kwa jinsi ilivyoonekana ni kwamba kama vile Sheikh Saidi alikariri kupitia katika hiyo njia ambayo ukimtoa kwenye hiyo njia basi anashindwa kuhimili mdahalo. Sasa Sheikh Bachu akajitahidi sana kumwelekeza namna ambavyo lile swali alipaswa kulisahihisha, lakini Sheikh Saidi aligoma. Mwisho alhamdulillah, wallahi nimemuelewa vizuri sana Sheikh Bachu. Akaamua kurahisisha mjadala, akakubali kwamba ili kumridhisha ili mjadala uendelee mbele, akamwambia Sheikh Saidi kwamba yeye ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Yaani huyo Sheikh Bachu anamwambia Sheikh Saidi kwamba yeye Bachu ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Sasa amesoma katika vitabu vyote alivyosoma, hajawahi kuona mtu aliyeleta hadithi ambaye sio miongoni mwa muhadith akajadiliwa, na kwamba kinachopaswa kujadiliwa ni hadithi iliyoletwa na sio mleta hadithi. Sasa hapo yeye Sheikh Bachu akamuomba Sheikh Saidi kama kuna maelekezo mengine kinyume na hayo kutoka kwa wasomi, anayaomba ampatie, na akasema nifundishe na kupiga magoti. Hapo sasa Sheikh Saidi alitakiwa achukue uoga, Alitakiwa achukue uoga atambe nao, amwelekeze sasa Sheikh Bachu, bana hapa wanaviona wanasema hivi, wanaviona wanasema hivi, kwa hiyo hadithi hata kama imeletwa mtu ambaye si muhadith, lakini mithali ni dhaifu, inaitwa dhaifu, inafaa kuchukuliwa katika kipimo hiki, katika kipimo hiki, tamba katika uga wako. Lakini wallahi nasikitika sana, Sheikh Saidi akaendelea kutengeneza tatizo, akamtaka Sheikh Bachu ajibu kwa kutamka neno eti sijui, ili yeye aendelee na mdahalo. Sheikh Bachu akagoma kutamka hilo neno, na hapo mdahalo ukavunjika. Kwa sababu si lazima mtu aseme sijui. Yaani kutokuona kitu mahali haimaanishi kwamba haujui. Hapana, kutokujua ni ujinga, na wajinga hawasomi vitabu. Wasoma vitabu hawatamki neno sijui, ila anakwambia sijaona katika vitabu. Sasa wewe funua kitabu, mwambie kuna kitabu kinaitwa fulani, hicho kitabu sura fulani, mlango fulani, unazungumzia kitu fulani, twende mbele. Ukianza hata kuweka masharti ya mtu mpaka atamke neno unalotaka wewe, wewe ulikuwa na lengo la kuharibu mdahalo. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa kwa upande wangu binafsi, mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Maulidi. Nimekuwa nikichanga fedha, nimechanga vyakula, wanangu wanakwenda kwenye Maulidi, lakini alhamdulillah tangu kwenye ule mdahalo kwenye mnakasha wa Tanga na huwa Mombasa, wallahi naweza kusema alhamdulillah, kwani imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kubadili mtazamo wangu na kuachana na hii dhambi ya kusoma Maulidi ambayo haipo kisheria. Na nimejisikia aibu sana kwa mashehe zetu wakubwa kushindwa kuitetea Maulidi, sio kwenye mdahalo wa Tanga wala Mombasa. Na kama kweli ingelikuwa Maulidi imeruhusiwa katika dini, Basi wallahi isingekosekana hadithi au hata riwaya tu kutoka kwa wanavyuoni wanaokubalika ambayo ina support maulidi. Sasa nitoe hosia kwa ndugu yangu Muislamu mwenzangu ambaye wananisikiliza hivi sasa. Wallahi nakutaka kama Muislamu mwenzako, na wewe hebu itafute haki kama ambavyo mimi nimeitafuta. Kama umeamua kuitafuta haki, basi itafute haki na uione haki hii. Tambua kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa. Ikiwa unajizuia katika kutenda maovu kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, basi wallahi swala hili la maulid ni miongoni mwa maovu ambayo unapaswa kujizuia nayo. Na mwisho niseme tu kwamba maulidi ya Tanga, munakasha wa Tanga ulikuwa munakasha. Angalau Sheikh Abbas Al-Kubra anazo hoja ambazo kimsingi unaweza mkaziwekea mijadala ya kusema kwamba ile ilikuwa ni majazi. Si mimi kidogo hapo naweza nikamuelewa, kwa sababu kama hakuna aya na support kusema kwamba haya maneno yalikuwa ni majazi, angalau mjadala ungekuwa ni mpana. Na Sheikh Abbas ana elimu kubwa sana, anajenga hoja, unamsikia anafungua vitabu. Sheikh Abbas anafungua vitabu, lakini wallahi Sheikh Said ameweka vitabu zaidi ya 100 pale mezani, hata kimoja hakufungua. Ni maneno tu, na akaamua kusema kwenye ubishi, akafedhehesha watu wa twarika, akatudhalilisha. Basi haya, sisi ambao tumetoka katika hiyo batili, inshallah, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tunaendelea na uitafute na wewe hiyo haki, uondokane na hiyo batili. Alhamdulillah, mimi bwana, namba yangu ya simu ni kwenye simu ya kupiga ni 0784 698669. Hiyo ni upande wa namba ya kupiga 0784 698669. Na upande wa WhatsApp natumia 0718 022 322. WhatsApp natumia 0718 022 322. Wabillahi tawfiq walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.